Yes, mimi ni Prince na hii hapa ni Face kama kaa. Kazi yetu ni moja, kuhakikisha kwamba tunazisogelea habari zote za kiburudani. Then tunatisha. Lakini leo tumemface Dr. Almasi Mzee Safi. Tunapiga naye mastori kama kaa. Juzi kati alikuwepo mitaa ya Kenya, tunaona anatamba sana. Tujajua what's going on. Tukaona no, so case, acha tumface then aweze kutupa full story. Tuko naye hapa. Mzee wangu inakuwaje?
Fresh, niambie.
Shwari.
Shwari.
Bwana, naona kama unang'aa sana. Hii inakuwaje?
Acha udaku wewe.
Eh?
Si nimeoga au?
Kwamba kuoga unaoga kutwa mara ngapi?
Ah, mara mbili.
Sio dozi.
Hapana, mara mbili bro.
Mara mbili.
Asubuhi kunapokucha na jioni ninaporudi nyumbani kabla sijapanda kitandani lazima nioge.
Na mtupe siri kidogo hapa kwenye swala zima la usafi. Mzee Safi. Mzee Safi imekujaje na kwa nini ni Mzee Safi?
Sijajua unaongelea nini.
Kwenye swala zima la swaga.
Ah, funguka make Mzee Safi ni character ambayo mimi nimetoka kuitumikia Kenya siku za karibuni. Sasa unataka kumjua huyo au unataka kumjua Dr. Almasi?
Nataka tumjue Almasi ambaye amekuwa ni mtu wa mitupio sana mpaka vijana design kama unawatisha hivi. Sasa ulivyokuja na Mzee Safi wakajua kuna kitu umeongeza tena kwenye swala zima la mitupio, kwa sababu kwenye movie tunakuona una character fulani hivi una shine sana.
Yeah. Ah, huyu unayeongea naye sasa hivi ambaye yuko nje ya set anaitwa Steven Charles Almasi katika maisha ya kawaida. Kupitia film industry ya Tanzania nimejulikana kwa haraka sana kwa jina la Dr. Almasi, the baddest dad in town. Na huyu Mzee Safi au Mr. Safi unaomwongelea nimetoka kumtumikia kwenye story iliyoandikwa Kenya. Jamaa akanitafuta kwenye social media, tukapeana namba, katuma ticket, nikaenda nikaingia mikataba mwaka jana mwezi wa 9 nikarudi Bongo, alafu Januari mapema nikaenda kufanya kazi, ndo nimerudi juzi hapa tarehe 3 mwezi wa 3 toka Januari. I was there nikiwakilisha nchi yangu na kama kawaida. Yeah.
Industry tuseme imekuwa au ni nini hasa? Na sasa hivi vipi? Kulikuwa kuna stories za kupeana pesa mikononi baada ya kazi, unaambia bwana cha kwako ni hichi hapa. Imekuwa na hizi story tena tuseme zimekufa au ni nini?
Fafanua swali lako, sijakuelewa.
Kwamba hivi industry ya movie kulikuwa kuna story nyingi sana kwamba movie bado watu hawalipani, yani hakuna yale malipo. Ndio maana tunaona hata lifestyle ya baadhi ya wasanii haziko hivyo kutokana na kazi ambazo wanazifanya. Malipo ni madogo au ni nini?
Ah, nashindwa kuziongelea movie kwa sababu movie sasa hivi hatuzichezi sana. Nina muda mrefu sijacheza movie, kwa hiyo nashindwa kuongelea kwa sababu kama unaongelea zama zile za kina Kanumba kabla mimi sijaingia kwenye game, walikuwa na soko, walikuwa wanauza steps. Kwa hiyo mtu anatengeneza kazi sasa hivi anajua baada ya muda fulani nitakuwa Kariakoo. Anaenda anachukua mkataba wake, anachukua mpunga, anarudi tena location. Lakini sasa hivi soko la movie halipo, honestly halipo, ingawa watu hawapendi kulizungumza hili. Soko liko online na soko la online bado pia sio pana kivile, sababu unaweza kufanya kazi leo ukapata matokeo au ukapata hicho unachokitarajia labda baada ya miezi. Sasa ndo maana watu wamehamia sana kwenye series au tumerudi kwenye series kwa sababu series ndio ilitangulia kabla ya movie. Yeah.
Unafikiri kwa nini movie inakufa? Na movie ilishakuwa ni deal, na inawezekana tulikuwa tunacheza single movie nyingi ambazo zingekuwa zinauza mpaka mbele.
Movie hazijafa, ila mfumo tuliokuwa tunautumia ndio umekufa, ile platform ya DVD. Sasa hivi dunia imehama kutoka kwenye DVD, dunia iko kama mnavyojua sasa hivi kila kitu kiko kwenye digital. Kwa hiyo naweza kusema ni kilichotokea ni mapinduzi au mabadiliko ya nyakati. Yeah.
Movie bado ipo.
Movie bado ipo, kama una budget kubwa unaipeleka Netflix kuanzia milioni 100 na kitu, milioni 200 mpaka bilioni 1, watu wanatengeneza movie kwa budget kubwa kama hizo. Sasa sisi ni kiwanda kichanga sana bado. Nani anaweza kaa na hizo fedha kwenda kutengeneza movie kubwa, kwenda kumeet ushindani mkubwa ambao uko kwenye Netflix? Kwa hivyo, kwa taratibu watu wanakusanya mitaji kupitia series. Soon tutashuhudia hicho kitu, na kwa sababu bahati nzuri serikali yetu kupitia Mama Samia Suluhu Hassan imetia mguu kwa mara ya kwanza, umeweka 2 billion point 5 kwa ajili ya wasanii kupata mikopo ambao haina masharti yoyote na ambao haina riba. So watu wanaweza kwenda kuchukua sasa budget ili kutengeneza movie hizo kubwa ambazo watu wanazitamani kuziona kutoka TZ.
Unahisi kuna producer au mwandaji yeyote wa movie ambaye anaweza akaandaa hapa movie na akaifikia hiyo budget akaweza kuiafford na maisha ya movie yakaendelea kama mwanzo?
Ah, wako watu wana fedha zao. Issue ni Kuona tu umuhimu wa kuingia kwenye kiwanda hiki ambacho kina utajiri mkubwa sana, kwa sababu duniani watu wengi wana invest kwenye hiki kiwanda na matajiri wakubwa duniani wako kwenye kiwanda hiki na watu maarufu maselebu wakubwa duniani wako kwenye kiwanda hiki. Kwa hiyo ni swala la watu wenye uchumi mzuri Tanzania kuingia huku na kuinvest huku. Waigizaji wazuri tunao watu, nchi ambayo ina watu ambao wako very talented bila kwenda shule ni Tanzania. Hata juzi nilikuwa Kenya, wanakiri kuhusu talent ambazo sisi Mungu ametujalia. Swala la msingi hiyo ni moja, lakini pili, bado watu sasa tunaweza kuanza kutengeneza movie kwa sababu tayari serikali imetoa fedha. Kwa hiyo ni swala la watu kufuata utaratibu wa kwenda kuchukua zile fedha bodi ya filamu.
Na unaniambia kwamba hizo pesa za ambazo zimewekezwa kwenye upande wa sanaa na serikali hazina masharti yoyote. Unafikiri wasanii wanatakiwa kwenda kukopa na kufanya kazi, kuziinvest kwenye kazi za movie au series?
Surely iko hivyo, hakuna masharti yoyote. Unachotakiwa tu ni kuzingatia kwamba unatengeneza story ambayo inaifavor nchi yako, kwa maana Royal Tour ni utalii wa ndani, lakini pia kuzingatia mambo ya kiuzalendo. Hizo ndo story ambazo tunatakiwa kuzipeleka duniani kama ambavyo rais wetu ameshatufungulia mlango kwa ile filamu ambayo ameicheza. Kwa hiyo tunatakiwa kucheza movie za namna hiyo.
Wana mpango gani mpaka sasa hivi kwenye hizo pesa?
Hivi unavyoongea na mimi naelekea ofisi ya katibu mtendaji bodi ya filamu. Nina appointment naye mchana wa leo saa 8.
Itabidi uongee naye kuweza kujua mikakati ya kazi.
Of course natakiwa tu nipate ufafanuzi, aniambie nifanye nini ili mimi ninavyojua, kwa haraka haraka ninachojua unatakiwa upeleke script yako, uattach pamoja na budget yako na proposal yako, utakuwa umefuzu kabisa kuchukua huo mkopo, mradi tu umezingatia katika story yako mambo yanayohusu uzalendo pamoja na utalii wa ndani.
Okay, sawa. Tuzungumzie zaidi the way unavyokuwa na performance nzuri kwenye movie, lakini sasa hivi tuko kwenye series. Wewe umekuwa ni mtu wa tofauti sana kwenye swala zima la namna unavyo dress na namna unavyo perform. Hivi vitu unavitoa wapi? Kuna somewhere unadokoa then unatengeneza karakta yako au ni nini?
Sijajua wewe unaniona mimi navaaje. Ukiniambia mimi navaaje ndio naweza nikafunguka, lakini mimi naona niko normal.
Kwamba uko normal.
Na mimi najiona niko kawaida.
Nakuona tofauti, unaswaga sana.
Swaga unamaanisha nini?
Yaani uko na fashion zaidi kwenye character ambazo wewe unacheza. Ni character hizo tu unazivaa?
Ya, mimi ni msanii. Sawa eh? Lakini ukiachana na hiyo, maisha ambayo mimi nimetoka kwenye familia yangu ni watu tuko hivyo, lakini kabila langu pia, mimi ni Mnyasa bro. Wanyasa ni watu smart kama unawajua. Tunavaa kaptula nyeupe, shati jeupe, mikono mirefu, tai nyeusi, mkanda mweusi, stocking nyeupe mpaka kwenye magoti, kiatu cheusi. Alafu tuna way. Kama unakumbuka niliingia na hiyo swaga kwenye game, watu wakawa wanashangaa mzee vipi anapiga way. Mambo mengine ni culture, lakini pia familia ambayo umetoka imekulea na kukukuza vipi. Lakini ukiachana na hiyo, sasa industry ambayo naitumikia inanifanya mimi niwe na testi tofauti kila leo ili niweze kuendelea ku maintain, lakini pia kuendelea kushawishi watu wengi kunifuatilia. Kwa hiyo nimegundua swaga zangu zimenisababisha kupata fan base kubwa. Kwa hiyo ili nisiwaangushe watu wangu inabidi mimi kila siku nibadilike.
Endelee kutisha.
Sijui kama natisha ila napendeza.
Hujui kama unatisha.
Sijui ila mimi najua mimi napendeza.
Tubaki hapo kwenye swaga kidogo, maana looking ni inamata sana kwenye movie. Umekuwa una looking ya kuwavutia watu zaidi kukucast. Isa swaga ya wewe ilikuwaje? Sasa hivi umekuja na upara unang'aa sana kiasi fulani.
Hii swaga ni kabila langu. Wanyasa tunapiga way. Hiyo ni culture ya Mnyasa. Hiyo moja. Lakini pia hii swaga mimi nikaona pia niingie nayo kwenye game. Kwa sababu gani? Unajua unapotaka kuwa mkulima lazima ufanye research. Udongo wa aina gani ambao unataka kwenda kuutumia kulima mpunga, na ujue jiografia ya eneo ambalo unakwenda kufungua hayo mashamba. Mvua zinashuka kwa wakati. Kama hakuna mvua basi ujue kama unaweza kupata mifereji ili kuweza kunywesha mpunga wako. Research. Kwa mimi kabla ya kuingia kwenye game nilikuwa nafanya research, naangalia watu wa rika langu wakoje, nikagundua ni watu ambao sisemi kwa nia mbaya, ni watu ambao wenyewe naamini kwamba sisi ni wazee, na kwa sababu sisi ni wazee nafasi yetu ni baba. Na kama ni baba inabidi labda nivae suruali na marinda matatu, tai ndefu mpaka karibu na utumbo na vitu kama hivyo. No. Bro, mimi niko tofauti sana. Niko tofauti kwa sababu na nafuatilia pia maselebu wenzangu ambao wako ulimwengu wa kwanza, kwa maana Hollywood na maeneo mengine. Kuna watu wana umri mkubwa kuliko mimi, wako Amerika, wanavaa kaptula, wanavaa raba kali, wanavaa pensi, wanavaa t-shirt. Sasa mimi nikasema kama Mtu wa umri wangu kama Denzel Washington, of course ni mtu mkubwa sana kwangu kwa umri, lakini kwa sababu wote tunaitwa wazee, nachukulia ni watu wa age yangu. Anaweza kina Will Smith, kina Snoop Doggy Dogg, kina Dr. Dre, wanapiga pesa. So why not me? Kwa sababu tu niko Afrika na wenyewe wako Amerika. Nikaona vitu vingine vinawezekana, ni swala la kuruhusu tu akili yako kwamba hili jambo linawezekana, mradi tu vile ninavyovaa haina madhara kwa utamaduni na mila za nchi yangu.
Unaniambia hapo ni mentality tu.
Ni mentality, kuswitch tu akili yako, unahama kutoka pointi moja unaingia pointi namba mbili, ili uweze kuona tu testi tofauti, testi yako iwe tofauti na mtu mwingine yote.
Ya pili.
Ni kujaribu kutengeneza uniqueness yako, utofauti wewe na watu wengine. Hii ndio inasababisha producer yote anayeandaa project kubwa lazima mtafute Dr. Almasi. No, I'm saying baby.
Ina maana inawezekana sio performance, sometimes ni swaga pia.
Sasa wewe utajua, wewe unayetizama, kama unaona sina performance, sidhani kama mavazi yanaweza kukupeleka kwenye kazi ya watu. Kama ni mavazi ni swala la kwenda kwa Remtula na wenzake wote madesigner wanaoandaa fashion show. Performance ndio kila kitu. Performance ndio ina mtu. Ukiona producer amekutafuta, ina maana amekaa na timu yake. So yeye peke yake amekaa na watu wake. Oya, hapa main character awe nani? Kama ni Almasi, kwa nini Almasi? Ana vitu gani vya ziada ambavyo mtu mwingine hana? Kwa hiyo ndo wanaangalia kwenye swaga, wanaangalia kwenye dress code, wanaangalia kwenye muonekano, wanaangalia kwenye accent unavyotamka maneno yako, kama ni kwa Kiswahili, kama ni kwa Kiingereza. Wanaangalia vitu vingi bro. Ndio unakuwa casted.
Kwa cast. Lakini stories za kutoka mbele sasa sio kibongo bongo. Wanadai kwamba kwa upande wa mbele labda Hollywood huwa sometimes wanamcast mtu kwa sababu inawezekana ana muonekano fulani ambao wao wanautaka kwenye movie yao. Lakini sio mchezaji mzuri.
Na ndivyo nilivyokujibu hapa. Na bro, kama sio performer huwezi kuchukuliwa. Na kama sio performer watakuchukua mtaani, watakutengeneza wao wenyewe kwenye workshop zao, kwa sababu wanazo workshop za kumtengeneza. Kwa mfano nasikia kuna msanii gani sijui aliyecheza Titanic. Alikuwa ni mtu tu yuko barabarani, watu wakamchukua kwa sababu huyu mwandishi alikuwa anamwandika mtu ambaye anaona hey, huyu mbona anafanana na aliyekuwa anamwandika. Ikabidi achukuliwe akawa hataki hataki, baadaye wakamtengeneza vile wanavyotaka wao. Na leo Titanic iko hapo.
The same jamaa aliocheza movie ya Yesu nasikia ni mlevi sana.
Nasikia hivyo, lakini kumbuka huyo sio Yesu.
Ni alikastiwa.
Alikastiwa na Yesu hajawahi kuonekana kwa macho ya nyama. Kwa hiyo watu wamesoma vitabu, wamesoma Bible inavyomzungumzia Jesus ni mtu wa namna gani, alikuwa ni mtu aliyekuja duniani kwa ajili ya kueneza upendo na amani. Kwa hiyo akatafutwa mtu ambaye yuko very innocent usoni, uso wake uko una politeness fulani, decent, wakampeleka huko. Lakini maisha yake nje ya acting, sasa hiyo ni issue nyingine, kama ambavyo na mimi na maisha yangu nje ya acting ambayo hayahusiani kabisa na mtu mwingine yoyote, yanahusiana na mke wangu na watoto wangu na jamii inayonizunguka.
Okay, sawa. Tupae kidogo tuende Nairobi pale. Tuliona mko na Shifta mnatamba sana pale Nairobi. Kitu gani hasa kiliwasogeza pale?
Performance.
Ha?
Performance. Mbona kama hutaki kukubali?
Yaani it means kwamba waliona uwezo wenu na wakajaribu kuwavuta kwenye kazi zao.
Kama sivyo tusingekuwa Kenya bro. Kwa sababu kama ni wazee, wako wazee wenye ndevu nyeupe kama za kwangu Kenya, wako wengi.
Sio connection
Connection ndo maisha kama unaamini katika connection. Lakini ni mitandao. Unajua, unaona hii simu, hizi simu tunazozitumia. Yeah. Unaona, yeah, I'm going to kill them baby. Unaona hizi simu tunazozitumia. Hizi simu sasa hivi maisha yote yako hapo. Kuna Instagram, kuna Facebook, kuna Twitter na kwingine kokote ambako unaweza kuongelea. Watu wanakagua, wanaingia kule, wana project yao, wanataka kutengeneza. Kuna mtu ambaye wamemtengeneza kwenye story yao. Wanaona, mbona kumbuka pia tunaruka kwenye kazi mbalimbali ambazo Wakenya wanaziona. Kwa hiyo watu wakaona character, wakani contact, tukafanya mawasiliano, tukaingia mikataba. Tumefanya kazi, nimerudi ku break kuja kuiona familia yangu. Mwezi wa 4 narudi Kenya kwa mkataba mwingine mrefu zaidi. Kwa kifupi nimeua na niko katika kila mlango wa Kenya ambao una TV. Kwa lugha rahisi nimepenetrate kwenye soko la Kenya kama ambavyo niko kwenye soko la Bongo na nchi zingine zilizotuzunguka.
Kenya.
So tunaongelea international platform.
Kwa international tena. Kwa hiyo tuseme Bongo tunaweza tukakusahau sasa kuanzia mwezi wa 4 ukasogea huko kabisa.
Issue soko ni sawa. Mimi of course kuanzia mwezi wa 4 mimi nitakuwa niko huko. Sijui, nafikiri inaweza kuwa mpaka Disemba, inategemeana na mikataba ambayo watakavyoona wao. Lakini sasa naenda kwenye mkataba mrefu zaidi. Na unapoongelea mkataba bro, unajua hii ni biashara na haya ni maisha yetu. Kwa hiyo mimi naangalia sehemu ambako naona watu wanathamini kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu, wanakilipia fedha nyingi.
Sasa unajua hapa Bongo kuna ile kuzoeana sana, kumuona Dr. Almasi ni mtu wa kawaida, ni mwanetu, baba tusaidie, tubebe watoto wako, tuna story yetu hapa, mzee unapita tu, afu tutakupa hela ya kula na nauli, sehemu yao.
Mwanetu. La chai.
Sasa hela ya kula mimi nyumbani kwangu sili. Usiponipa hiyo nauli mimi siendi kwenye mishe zangu. Kwa mimi nafikiri inabidi tuwe serious, tuchukulie kwamba hiki ni kiwanda na tunafanya biashara. Kama ni producer unakuja kwangu, unakuwa umejiandaa ukijua kabisa Dr. Almasi bei yake ni hii, ngoja nikabagini naye. Lakini isiwe sababu ya kujengeana chuki. Maana sasa hivi kuna wimbo kwamba mzee anajifanya anajua, anajifanya na bei. That's me baby.
Unahisi wewe bei gani tunaweza tukakuafford tukakuweka kwenye ukawa main character?
Hiyo siwezi kuweka hadharani. Atakaye kuja mezani kwangu anataka kufanya biashara na mimi atajua bei yangu.
Lakini nyinyi wasanii wa movie mmekuwa mkikataa sana kutaja dau lenu. Inawezekana pia kuna watu wanaogopa ujue Dr. Almasi. Wanasema huyu Almasi tukimtafuta tunaweza tukambua milioni 20 itakuwaje hii? Na wanatamani kweli kujua.
Sio malipo makubwa kama mimi au msanii yoyote mkubwa mwenye level kama ya kwangu. Milioni 20 kwa sababu soko letu bado halijakuwa kutokana na serikali ilikuwa haijainvest kwenye kiwanda hiki. Lakini I'm telling you, mimi natakiwa kulipwa hata milioni 800, hata bilioni 1 kama wanavyolipwa watu wa Hollywood. Yeah.
Sasa vijana wanakuogopa mtaani, wanajua hatuwezi kumafford mzee na hatujui hasa bei yake ni ipi. Lakini ukiweka dau inawezekana mtu bwana huyu tutabidi tutafutie milioni 10 kwenye movie yetu. Sasa ngoja tupambane.
Waendelee kuogopa, wakae huko wanakokaa. Wasiogopa wametufuata. Tuko zetu tunavuka kwa passport. Tunaenda kazi tunarudi nyumbani.
Maisha yanaendelea. Sawa, tuzungumzie swala zima la Nairobi. Hii series ilienda kushuti Nairobi. Una
Tulianzia Nairobi tukaja kumalizia Mombasa kwa sababu mandhari tulikuwa tunahitaji ni ya coast regions, kwa maana ya mwambao. Kwa sehemu kubwa kazi yetu imechezewa Mombasa.
Mombasa. Unafikiri imekutengenezea nini?
I say imenitengenezea platform kubwa kwa sababu sasa hivi unaongea na msanii ambaye ni international. Unajua maana international bro?
Naelewa.
Unapovuka mpaka wa nchi yako kwenda kufanya kazi kwenye nchi nyingine, hata kama ulitembea kwa mguu, tayari wewe ni international. Kwa hiyo niko kwenye international platform, kwa maana kwamba thamani yangu inazidi kuongezeka, lakini nimetengeneza network ambayo sikuwa nayo before. Nafahamiana na maproducer wakubwa katika ukanda wa Afrika Mashariki ambao washafanya kazi za Hollywood, nimekutana nao na inanipa cheni nyingine kubwa kufahamiana na wasanii wengine wakubwa washafanya, watu ambao nimecheza nao kwenye hii Nia series ambayo inaruka Rainbow TV Star Times, wamefanya kazi Germany, wamefanya kazi Italy, niko nao kwenye hii kazi. Kwa hiyo ni network kubwa sana kwangu.
Kwa tutegemee simu za kina Majid kutoka Ghana kule Gold zitaita sana
Who knows baby, anything can happen.
kuanzia sasa hivi.
Anything can happen. Who knows?
Tuendelee kutulia.
Tumwombe Mungu. Tusitulie, tumwombe Mungu.
Tumuombe Mungu. Bwana tuzungumzie tena hapo Nairobi. Nairobi vipi game lao? Unalionaje? Ni sawa na Bongo au wao wame step up?
Moja ambacho watu hawajui, wewe unaitamka Nairobi ukifikiri kwamba labda msanii wa Nairobi anajulikana Mombasa. Labda nikushangaze. Ile nchi imegawanyika katika utaratibu wa ajabu sana. Unajua ni kama wewe ni star wa Mombasa, ukifika Nairobi unaonekana upcoming, hawakujui. Mombasa na media zao, Nairobi wana media zao. Na ukiwa star wa Nairobi, Mombasa hawakujui.
Hata ukiwa kuna watu ni popular kabisa, unaona huyu lazima tumjue.
Hawakujui. Kwa hiyo tumekutana kama triangle fulani. Mastaa kutoka Bongo, mastaa kutoka Mombasa na mastaa kutoka Nairobi, tumekutana kati kwenye hiyo project. Kwa hiyo ni project kubwa ambayo kwa msemo wao wenyewe haijawahi kutokea kwenye ukanda huo wa Kenya. Yeah.
Kwa nini inakuwa hivyo tofauti na Bongo? Ukiwa star da umemaliza Tanzania.
Mimi mwenyewe nilikuwa nawashangaa na nikiwaambia hivyo wanashangaa. Lakini kuna kitu kimoja pia. Mimi nafikiri nitumie fursa hii kupeleka pongezi za pekee kwa baba wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa ambaye ametangulia mbele za haki. Rest in peace daddy, we love you. Ametengeneza kitu ambacho dunia nzima leo inatushangaa. Nchi yenye makabila 123 hatujawahi kuingia kwenye vita vya kikabila wala vya kidini. Mwalimu alitengeneza. Na alitengeneza vipi? Kwa kusema kwamba nisimsikie mtu anaongea kilugha chake ofisini, shuleni au mahala pengine popote penye mjumuiko wa watu. Watu walilazimika kuongea Kiswahili kuanzia vijijini mpaka mijini, na hii ndio imetuleta pamoja. Mimi nikimwona Msukuma namuona ndugu yangu, nikimwona Makonde namuona ndugu yangu. Kenya iko tofauti na nchi zote za Kiafrika, iko tofauti. Yaani watu kule wanasapotiana kwa kikabila. Kwa hiyo ndio maana Kenya imegawanyika hivyo. Yaani kuna ile kujivunia sisi wa Coast mwambao, Mombasa, mji wa kibiashara Nairobi.
Okay.
Iko hivyo. Na media za kule zina promote wasanii wa Nairobi. Media za huku zina hivyo, yani wako hivyo.
Kila mmoja ana support kwao.
Lakini hii sasa imetuleta pamoja.
Okay, sawa. Umefafanua vizuri na wadau wako wanakusikia na wanakuelewa.
Yeah.
Tuzungumzie kidogo pia industry ya Bongo. Industry ya Bongo unafikiri nini kifanyike ili tu step up na sisi tusogee kabisa?
Honestly kitu kimeshafanyika. Unajua kitendo cha rais wa nchi bro, katika miaka 60 ya uhuru wa Tanzania haijawahi kutokea serikali kutoa tuzo kwa wasanii bora katika categories tofauti. Hii ni kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umeupiga mwingi na Mungu akupe umri mrefu, akutunze na uendelee kututetea wasanii tuliodharaulika kwa miaka mingi sana. Tuna majina makubwa, lakini tukiona raia tunawakimbia kwa sababu maisha yetu hayafanani na yale yanaonekana kwenye TV. Salute mama, we respect you.
Sawa, mama amekusikia.
Yeah.
Tuzungumzie zaidi industry. Industry umesema kwamba sasa hivi zimekuja tuzo na tunaona inasogea. Unafikiri series zetu zinapenya kama tunavyoona watu sasa hivi wanazipenda?
Siri zetu zinapenya. Sasa labda nitumie fursa hii. Siri zetu ziko mpaka Mexico, ziko mpaka Brazil, ziko mpaka India. Watu wamezifanyia mnahitaji subtitle.
Title.
Watu wanapenda sana stori zetu, zimetapakaa. Na labda kitu ambacho hujui, tuna fan base ya yenye population ya watu milioni 150. Sudan ya Kusini wanatuangalia, Zambia wanatuangalia, Kenya wanatuangalia, Uganda, Burundi, Congo, Rwanda, Malawi, Zambia, wote wanatuangalia. Na bahati nzuri mimi kwenye hizo nchi zote nimetembea. Kwa hiyo bro, sisi ni magiant wa ukanda huu, East and Central Africa na kusini mwa Sahara bara Afrika. Sisi tunatazamwa sana, baada ya Nigeria ni sisi. Sisi tunachotakiwa sasa ili kuweza kukidhi soko la kimataifa, tunatakiwa sasa tuchukue hiyo mikopo ambayo serikali imetoa 2 billion point 5. Watu waende bodi ya filamu na proposal zao na script zao kubwa na budget zao, tutengeneze movie zenye quality, zenye ubora ambao unaweza ukapambanishwa na masoko mengine ya dunia ili tuweze kuing'arisha Tanzania nje ya mipaka. Na unajua sanaa huwa inaleta pia watalii, na ndio maana mama akasema katika stori zetu tusisahau, tuzingatie katika uandishi wetu, tuzingatie uzalendo na utalii wa ndani au Royal Tour.
Nikuulize swali la mwisho kabisa. Bwana, tarehe 7 mwezi wa 4 Kanumba atakuwa anafikisha miaka 10 ya kifo chake. Unafikiri dokumentari yake inahitajika na wasanii wengine kama King Majuto?
Na wengi tu umewataja wachache, zinahitajika sana. Na mimi nafikiri hili jukumu ni la bodi ya filamu ambao ndio wasimamizi wa kazi za sanaa Tanzania, kwa niaba ya serikali kuu chini ya Wizara ya Utamaduni, Habari na Michezo. Lakini pia Chama cha Waigizaji Taifa kinahusika kabisa kuanza kutengeneza hizo, umesema nini?
Documentary.
Kuanza kutengeneza documentary za wasanii ambao Mungu amewapenda zaidi na sisi tulikuwa tukiwahitaji, waliotangulia mbele za haki, kwa sababu wameifanyia mambo makubwa nchi, tukianzia hao wawili uliowataja na wengine wote ambao wametangulia. Kwa kweli ni kitu chema sana kwamba watu wamejitolea wakaipendezesha Tanzania kwenye macho ya dunia kupitia zile talanta ambazo Mungu aweka ndani yao, na baadaye Tanzania ikazungumzwa vizuri. Kwa mfano level hizo ambazo za watu uliowataja walifika mbali.
Ni wakubwa sana.
Yeah.
Wengine wametoboa mpaka Afrika.
For real.
Yeah. Unahisi mzee Safi, namaliza. Kuna swali gani ambalo mimi sijakuuliza na ungependa wadau wako wajue?
Hivi swali gani? Hebu nisaidie. Ulitaka kuniuliza nini?
Inawezekana mimi pia nimesahau.
Mimi nafikiri labda tu nitaje mitandao yangu ya kijamii, namna ambavyo watu wanaweza kunifollow. Dr nukta alafu Almasi ALMASI underscore, kijialama cha kutoa kwa chini pale, unanikuta Instagram. Yeah, hivyo.
Kote Instagram, Twitter pamoja na Facebook.
Twitter habari gani? Sio mambo zangu hizo.
Na huko Twitter ucheze.
Na mimi sichezi, mimi niko Instagram na Facebook. Facebook unaandika MC Almasi au Dr. Almasi, kote unanipata.
Okay, sawa. Una mpango wa kuwa kama producer na kuproduce movie zako na series?
Hilo ndo swali ambalo ulikuwa umesahau na bahati nzuri umelikumbuka. Nina demo ambayo ninayo mkononi, nategemea kuipeleka Azam na station zingine kama DSTV kuwashawishi kama tunaweza kufanya biashara. Nina story moja kali sana, amazing, haijawahi kuchezwa.
Unajua, kwenye engo yoyote ukitaka kutengeneza brand yako, fanya kitu ambacho watu wengine labda hawajafika huko, idea mpya. Kwa mimi nimekuja na idea mpya, nimeiweka pale. Watanzania watarajie kuona mambo makubwa sana mwaka huu kutoka kwa Dr. Almasi. Kwanza naiwakilisha nchi Kenya kwa sababu narudi tena kule kwenda kufanya season zingine kama tatu mfululizo, lakini nikitoka hapo nina kazi yangu ambayo sasa series yangu mwenyewe ambayo inaweza karuka DStv ama Azam kadiri ya makubaliano ambayo tutakuwa tumefikia.
Okay, sisi tunashukuru sana mzee Safi na tunakupenda sana na tunahitaji kuendelea kukuona zaidi na zaidi ukitoboa international.
I love you too guys. Thank you for your golden time. Nimeenjoy kuongea na nyinyi na habari hizi bila shaka zitaufikia umma wa Tanzania na East Africa kwa ujumla wake.
Hilo limeisha. Sawa. Hii hapo ni Face na mimi ni Prince. Kama kawa tulikuwa tunapiga mastori na Dr. Almasi mzee Safi. Nikwambie tu mimi niko na Juice Kingdom, watengenezaji wa juice fresh ambao wao wanakupa glasi moja kwa bei ya kawaida sana. Then wanakutengenezea afya yako. Usisubirie dokta akuandikie kwamba utakuwa unywe juisi ya matunda. Lakini pia tuko na Sapo Products, watengenezaji wa keki ambao wao wanakupa choice ya kuchagua ile testi ambaye wewe unaipenda. I don't know unapendea testi gani. Wao wanakutengenezea testi ambayo wewe unaihitaji. Unaweza kuwa unapenda testi ya strawberry, lakini pia unapenda vanilla au chocolate. Una check nao tu kupitia account ya Instagram kwa kuandika Sapo Products, then unaenda nao sawa kama kawa. Na mimi naitwa Prince na hii hapa ni Face Media. Endelea kutulia kama kawa. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakusogezea habari zote za kiburudani, yani tunagusa industry zote za entertainment.